Sijui tufungulie kwa ambao wahusika maudini, kutakapokuwa tukifika pale tufungulie pale.
Yes.
Maana tukifungulia pale maana tutakuwa tunaonyesha ni kama ni hawa. Kwa hiyo nadhani kwa leo tutakuwa tuna wagonjwa wanne huko maudini.
Okay.
Sasa sijui tuvifungulie hivyo vitu hapo, tuanzie odi la wanawake, tuvifungulie hapo tupate picha, hapo ndo tutaingia na maodi mengine.
Yes, sawa.
Karibuni tuingie odi la wanawake. Tuonyeshe hapa, fungulie hapa. Mariam.
Katibu. Pole.
Mkalishe kitandani. Tumepokea wageni wamekuja kuwaona wagonjwa wa kanisani.
Pole. Pole. Mimi naitwa Mchungaji Magesa, nimetoka Iheha. Tuko na kusanyiko hili ulioliona, tumekuja kuwaona ndugu zetu ambao mnasumbuliwa. Mungu amesema ni vyema kama nini upendo wa ndugu ukidumu tukikaa kwa umoja. Amina. Tukaona ni vyema tuje tuwaone, lakini tunashukuru pia kwa uwepo wa madaktari, umetupa neema na ruhusa ya kuja kuwaona. Tuna chochote tulichokuja nacho, tunaomba mpokee. Amina. Amina. Barikiwe. Mungu wa mbinguni akubariki.
Mbarikiwe sana. Amina.
Amina, mbarikiwe.
Amina.
Mbarikiwe.
Asante.
Basi tuombe nanyi pia.
Asante.
Bwana afanye wepesi.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Mungu mwema anaenda kukuponya.
Kamwangalie kama yupo.
Mungu wetu, Baba mwema, mfalme wa wafalme, Baba wa mbinguni, sante kwa kutupa neema ya kukutana na wahitaji.
Mwangalie kama kujeruhiwa wakati wanaomba nenda.
Maana Bwana, neno lako linasema nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitizama. Nasi leo kupitia watoto wako ambao wako na changamoto za kiafya, wewe ndio tabibu na daktari wa kweli. Asante Mungu hata kwa uwepo wa madaktari wetu ambao Bwana umeweka maarifa ndani yao, nawe Mungu uko pamoja nao, ukasema hutawaacha hata ukamilifu wa dahari, na lolote wanalolifanya wanalifanya kwa mkono wako, na pasipo wao Mungu akitokee chochote. Asante Mungu uliye pamoja nao, asante Mungu unayeachilia uzima. E Bwana majeshi, ukaguse na kubariki dawa wanazotumia, ukabariki uwepo wa madaktari, ukabariki maarifa yao, ukagusa hata vipimo vinavyochunguza mwili wake uko na changamoto gani, ukaachilia uponyaji. E Bwana, wewe ni Mungu. Ninajua mahali hapa ipo kwa muda tu, ni wakati tunaopitia, ila Mungu umemwandalia uponyaji, ila Mungu umemwandalia kuimarika. Ninakitamkia kitanda hiki uponyaji, ninakitamkia kitanda hiki kwa kuimarika kwa jina la Yesu. Ninarejesha uwepo na hamu ya kula kwa damu ya mwana kondoo, nikiomba na kuamini, kutana na Bwana. Amen.
Amina.
Yesu wa mbinguni akuponye. Amina, asante. Amina, mbarikiwe, mbarikiwe sana.
Amina.
Amina, asante. Amina, naendelea vizuri. Amina, asante. Tumekuja kuwasalimia. Ndio. Kwa majina naitwa Mchungaji Magesa na tumetokea hapo Iheha, nadhani tunafahamiana kwa vile ni mwanangu wa kiroho, na ninafurahi kuona unaendelea vizuri. Kanisa la Mungu tumekuja kuwaoneni, lakini tuna chochote tunaomba mpokee kwa kidogo tulichokuja nacho, basi Bwana akaweze kutenda. Naam, karibu. Barikiwe. Basi tupate neema ya kuomba pamoja nawe. Karibuni ndugu, tuombe.
Baba yetu Mungu mwema, asante kwa neema yako ya pekee Bwana, tunakutukuza, tunakuinua. Wewe ni Mungu tunayekushangilia kwa matendo yako makubwa ambayo Mungu unaenda kutenda, unaachilia uzima. Asante kwa matabibu na madaktari waliohusika juu ya uponyaji, kuhakikisha anarejea kwenye afya, nawe Mungu uko pamoja nao. Asante Bwana, tunakutukuza katika jina la Yesu. Kutana na Bwana, damu ya mwana kondoo ikufunike. Amen. Amina. Tukutakie neema ya Kristo ya pamoja nawe na Mungu wa mbinguni akuponye.